Tunakutana kwa ajili ya kuangalia mwendelezo wa maonesho yetu ya shughuli za biashara, maandalizi ya maonesho ya biashara ya kimataifa yanayofanyika katika mkoa wetu. Wito wangu leo na maombi yangu ni Ofisi ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasimamia wizara mbalimbali ambazo zinatuwezesha sisi sekta binafsi kufanya wajibu wetu. Unafahamu mkoa wetu ni mikoa ambayo ni kati ya mikoa ambayo iko pembezoni, na hivyo mara chache sana tunapata elimu, tunapata fursa na taarifa rasmi zinazotuwezesha kufanya shughuli za kibiashara. Na ukiangalia hata shughuli za serikali katika mkoa sio nyingi, mikutano, makongamano bado sio mengi. Sasa kupitia fursa hii tunaalika wizara mbalimbali ziweze kuja kushirikiana na sisi kutoa elimu, kutoa taarifa na fursa kwa wananchi waweze kufahamu wanaweza kufanya kitu gani katika kuimarisha na kujenga shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo tunatoa wito maalum kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu kwamba atusaidie kualika wizara na maidara na taasisi za umma wawe miongoni mwa washiriki kuja kutoa elimu, taarifa na fursa ambazo zitatusaidia sisi kama wajasiriamali na wananchi kujenga uchumi. Sasa Tanzania ni kati ya watu ambao tusipojipanga huenda wananchi wetu na wajasiriamali wakawa watu ambao hawatanufaika na zile fursa. Kwa hiyo tunatumia maonesho haya pia kuwa shule, kuwa darasa ambalo tutawaelimisha wajasiriamali namna ya kufanya biashara za kimataifa, mahitaji ya kufanya biashara za kimataifa, fursa zilizopo kufanya biashara za kimataifa. Na hatimaye tunategemea kupitia maonyesho haya tutajenga wajasiriamali wasiopungua 10,000 kutoka mkoa wa Mara ili kuwajenga na kuwawezesha kutumia na kunufaika na fursa za soko huru la Afrika. Kwa hiyo tunafikiria kwamba ikiwezekana hata ofisi ya waziri mkuu wenyewe wawe na banda wakati wa maonesho haya. Lakini tunatarajia pia hata ikiwezekana spika wa bunge naye awe na banda kwenye maonesho haya, atoe elimu hivi bunge kazi yake ni nini? Wabunge wanatakiwa kufanya kitu gani? Wananchi wajue majukumu ya bunge, nafasi yao katika kutoa mawazo na kushauri kupitia mifumo rasmi ni ipi. Kwa hiyo ndio maana tukafikiria kwamba tutumie sasa vyombo hivi vikubwa vitusaidie. Ofisi ya Waziri Mkuu upande wa serikali, ofisi ya spika upande wa bunge. Hawa ni miongoni mwa wadau ambao naamini wote tunaijenga sekta binafsi. Kwa sasa tumekwisha kutoa mialiko kwa taasisi na makampuni takribani 400 sasa, na walau angalau asilimia kama 50 wamethibitisha kushiriki. Lakini pia tumepita ofisi za serikali Dodoma karibia zote, tumefanya mialiko na wote wamefurahi na wameonyesha kwamba wanakuja. Na sasa hivi tumekwisha kupeleka sasa tunaziita invoice, zile bili za kulipia, na watu wameshaanza kulipa tayari kwa ajili ya kushiriki kwenye maonesho yetu. Na mwisho wa kulipa tumewawekea ni tarehe 15 ili tuweze kufanya maandalizi mazuri. Kama kwa mfano Wizara ya Kilimo wamethibitisha kwamba watashiriki, Wizara ya Madini wamethibitisha watashiriki, Wizara ya Utalii wamethibitisha watashiriki. Na lengo letu tunataka tupate taasisi 300 alafu na wajasiriamali wadogo 300. Kwa hiyo tunategemea kuwa na washiriki kati ya 500 mpaka 600 ambao kila mmoja atakuwa na kitu cha kufanya wakati wa maonyesho haya. Na nitumie fursa hii sasa kualika pia wajasiriamali wa mkoa wa Mara kutoka mawilaya yote waje wajipange kushirikiana na Chemba ya Biashara kwa ajili ya kunufaika na maonyesho haya. Tunatarajia kwamba wajasiriamali wadogo watayatumia maonyesho haya kama darasa na kama shule na kutengeneza mtandao wao kushirikiana na makampuni makubwa ya kitaifa na kimataifa namna wanavyoweza kuuza nje ya nchi. Haya ni maonyesho makubwa ambayo naamini tukiyatumia vizuri kama wajasiriamali pia yatatujenga na kutusogeza mahali fulani kibiashara na kiuwekezaji.